Sasa hapa kwamba nitasemaje, maneno mafupi tu. Sura ya 4, kuna maneno mengi, hii habari mnaijua, lakini tunaweza kuanzia mstari ule wa 20, 21, 22 na 23 na 24 na 26. Kwa hiyo ninaweza kusoma maneno hayo na kukuambia machache yaliyoandikwa hapa. Biblia inasema hivi: Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi munaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, na hiyo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu, yani wanaoabudu katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa sababu hii, Mungu ni roho. Hebu tuseme wote, Mungu ni roho. Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye Masihi, nimeshakuja. Bwana Yesu asifiwe. Asikiliza. Siku moja Yesu alikuwa katika safari yake ya kihuduma na akafika eneo moja linaitwa Samaria. Na akiwa amefika kule Samaria, Biblia inasema ilikuwa mchana na Yesu akawa amechoka kweli kweli. Na ule alipofika inaonekana kama Yesu kwa kweli anadhihirisha kwamba alikuwa amevaa mwili, amechoka. Biblia inasema amechoka. Na akafika kwenye kisima kimoja kinaitwa cha Yakobo. Akiwa kwenye kisima kile akaja mwanamke mmoja. Yule mwanamke akaja kuchota maji. Biblia inasema Yesu alikuwa amekaa. Alipomwona yule mwanamke akamwambia, Mama, nipe maji ninywe. Yule mama alipomwangalia Yesu akasema, huyu ni Myahudi, mimi ni Msamaria. Tuna tofauti kati ya yeye na mimi. Anawezaje kuniomba maji mimi wakati yeye ni Myahudi, mimi? Haiwezekani. Wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria. Akasema, sikiliza ninachokuambia, nipe maji ni. Akasema, hiki kisima bwana, sasa sina chombo cha kuchotea. Akamwambia, hapana, kuna habari ninapita tu haraka haraka kwa sababu niingie mahali panapotakiwa. Sasa hiyo habari unaijua kama wewe ni msomaji wa Biblia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, hayo maji unayokunywa hayo, mtu akiyanywa atapata kiu tena, lakini maji nilionayo mimi nikikupatia ukanywa hutapata kiu tena. Akasema, hii ni ajabu, umepata wapi chombo cha kuchotea? Maana kile kisima kilikuwa kirefu sana. Umepata wapi? Sema, hujajua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Umepata wapi?
Yesu asifiwe sana. Kama ni bahati leo nimekutana naye. Nikasema sasa naomba nipe hayo maji, ili akienda mjini anawatangazia jamaa na marafiki, jamani, mimi msinipitie kwenda kisimani, ninayo maji tayari, kiu yote kwisha. Akamwambia sawa, maji yapo, lakini nina sharti moja, kaniletee mume wako. Hapo ndipo kulikuwa na swali. Sema hapo kuna swali. Na alipomuuliza hayo, ile mama kaanza kukumbuka, kwa sababu maisha ya huyu mama, kuna kitu nataka nikwambie hapa jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya huyu mwanamke hayakuwa mazuri, alikuwa ni mchafu. Alikuwa na mume wa kwanza, alikuwa na mume wa pili, alikuwa na watatu, alikuwa na wanne, alikuwa na watano. Sasa kati ya hao akawa na waza hivi, kati ya hao niende kumchukua nani? Nani atakubali kuja hapa kisimani kati ya hao ili tupewe maji pamoja? Mbona sijakubaliana na mmoja wao ili niwe naye kama mume wangu? Sasa akaangalia wote akasema fulani ni mubabe. Unajua ni hivi jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu nataka niseme pale chini, fulani ni mbabe, fulani ni mbabe. Akaona jibu ni moja tu, sina mume. Akasema umesema vema, kwa sababu hata huyo, tuache hao watano, hata yule uliye naye sio wa kwako tena. Yesu anaongeza kitu kingine, sio wa kwako tena. Akasema sasa wewe ni Masihi, ni nabii, unakuja kuniambia mambo yangu yote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, mwanamke huyu, nataka nizungumze kidogo tu habari za kumwabudu Mungu. Hebu sema kumwabudu Mungu. Kuabudu tunazungumzia kuheshimu, ni kuheshimu, kuonyesha heshima kwa Mungu. Tafsiri fupi tu, tuache mambo mengine ambayo tungeendelea nayo kama ningekuwepo. Tuchukue tu kuheshimu, mheshimu Mungu. Huyu mwanamke anaonyesha kama alikuwa akimheshimu Mungu au akimcha Mungu. Kama ni mahali pa kuabudu alipajua, alielewa Wasamaria kuna mahali pa kwenda kuabudu. Na ndio maana hapa anasema baba zetu waliabudu katika milima hii, lakini ninyi Wayahudi mnasema mahali patupasapo kuabudu ni kule Yerusalemu. Kwa hiyo mahali sahihi pa kuabudu ni juu ya milima, lakini atakapokuja Masihi, yeye atatufundisha namna ya kumheshimu Mungu, namna ya kuweza kumcha na kumfuata. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, huyu mwanamke akiwa akapata mawazo ya kumwambia Yesu, na kwa maneno mengine tunasema akataka kumpangua Yesu kwenye pointi, lakini Yesu akasema hapana. Anaambia baba zetu walituambia ya kwamba tunapaswa kuabudu. Huyu mwanamke anachokisema ni kweli, kiko ndani ya Biblia. Anakoti mambo ya kina Ibrahimu na kina Yakobo walioabudu katika milima ya Gerizim, mahali ambapo pametajwa, lakini anazungumza habari ya mji wa Yerusalemu, mahali ambapo pametabiriwa ya kwamba watu watapanda huko kwenda kumwabudu Mungu, kwenda kumcha, kwenda kumfanyia ibada, ya kwamba watapanda huko kama watu wa Mungu. Anachokizungumza kiko ndani ya Biblia. Sasa mmoja alijivunia uzoefu wa dini. Hebu sema uzoefu wa dini. Sikiliza hivi, unaweza ukafanya ibada lakini una uzoefu wa dini. Angalia mwenzako, angalia, mwambie usiwe na uzoefu wa dini. Huyu alikuwa na uzoefu wa dini. Uzoefu wa dini, anakuja kanisani, anajua ni wapi pa kusali, anajua ibada zetu ni hivi, anajua tunapiga magoti, tunachuchumaa.
Mazuri. Na hii ilikuwa ni hatari sana. Nashangaa nahubiri hapa na waimbaji wameonyaonya juu ya ukahaba. Inawezekana kuna mtu ambaye Mungu yeye anamtafuta na shughulika naye leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie leo, jioni ya leo, ya kwamba Bwana ameketi kisimani akisubiri mtu yeyote kiu ashuke kisimani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ameketi akisubiri ni nani, lakini lazima utubu. Sikiliza hivi jamani, amen. Nasema amen. Biblia inasema Yesu akakaa vivi hivi. Unajua mtu akichoka na jiachia hata kukaniti na mikono naachia tu. Yaani Yesu alikuwa amechoka, lakini anaona kuna mtu anahitaji maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Anaona kuna mtu anateswa, anateswa na roho ya uzinzi, anateswa na roho ya zinaa, anateswa na biashara ya ngono, anateswa hata kama anajua kwamba kwenye ule mlima ni mahali pa kuabudu, ya kwamba pale FPCT Murusi ni mahali pa kuabudu, ya kwamba pale Nazareti ni mahali pa kuabudu, ya kwamba FPCT Kasulu mjini ni mahali pa kuabudu, ya kwamba Nyasha ni mahali pa kuabudu, ya kwamba Kasulu ni mahali pa kuabudu, kanisa langu fulani ni mahali pa kuabudu, lakini anakata tabia ambako kamemkamata huyu mtu. Nataka nikwambie hivi, Yesu ameketi vivi hivi hapa kisimani ili kwamba wale wote wanaotaka maji wageuke wanywe. Semeni amen. Semeni amen. Unajua kama mtu wa jinsia anajua kuimba vizuri, una habari kama sauti yake imenyoka, unajua kama step zake ziko sawa sawa, tena naweza kuangizia na step zingine ambazo amekopa. Hadi hawa wasanii wanaweza kuangalia hivi za kina Alikiba tazileta tu na mtazicheza, za kina sijui nani atafanyaje, mtacheza, tutakuta nyote mko hivi tu. Na sasa hiyo nayo ametoa wapi? Ameiga tu. Sinisikia mtu fulani ameishiwa nyimbo, anaanza kutunga nyimbo kwa sauti zile zile za wale watu wa dunia. Huko ni kuishiwa maono. Maana Biblia inasema kwamba Mungu huleta nyimbo wakati wa usiku, wakati watu wamelala, nyimbo zinatiririka zinakuja. Lakini aliyeishiwa maono ataanza tayari kukopi kule kule, utaanza kuimba nyimbo za ajabu. Tunahitaji watu wanaomwabudu Mungu. Yesu anasema hivi, Mungu ni roho. Hebu sema Mungu ni roho. Mungu ni roho, na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Ukitaka kumwabudu Mungu lazima uwe mkweli. Mwambie mwenzako, hebu mwangalie, mwambie lazima uwe mkweli. Kama wewe sio mkweli, acha kumwabudu Mungu. Anachokisema Yesu ni tofauti na mtazamo huyu mama, kwa sababu huyu mama alitaka Yesu atofautishe nini akina nani wako sahihi kati ya wanaopanda juu ya mlima wa Gerizim, wa Samaria wanapanda huko, au ni akina nani wako sahihi wanaopanda Yerusalemu, mji wa Daudi? Je, ni akina nani? Yesu kwa kuwa ni nabii atofautishe kwa uwezo wake wa kinabii ya kwamba sisi tunaokwenda kule tuko sahihi na ninyi huku mmepotea. Kwa hiyo alitaka angalau aelezee kitu ya jinsi hiyo. Yesu akamwambia hivi, Mungu yuko popote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa nyumbani yupo, ikiwa njiani yupo, akiwa kazini yupo, akiwa popote yupo, uko masomoni yupo, unaendesha gari yupo, uko kwenye kongamano yupo. Mungu ni roho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba wale wote wanaomwabudu lazima waabudu katika roho na nini? Na kweli. Kuabudu katika roho wa kweli ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaongea juu ya maisha ya huyu mama. Hivi huyu aliabudu katika roho na kweli? Hata kama alipanda mlima, kupanda ngazi, kama hili jengo hili lingejengwa juu ya mlima, kuna wengine wasingefika kule juu ya mlima, watasema huko ni mbali. Baada kila siku watakwea kupanda mlima. Lakini alikuwa anajua ya kwamba waabudu sisi akina sisi tunapanda juu ya mlima na huko tunakutana na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu je, alikuwa mkweli? Maisha yake yanaonyesha kuabudu kwake hakukuwa katika roho na kweli. Ndio maana Yesu anasema kaniletee mume wako. Kuna watu ambao kama tukisema tuletee ushuhuda wako, hapa hapa Kiswahili kinabadilika, kwa sababu ushuhuda wako hausomi, maisha yako hayasomi. Umejitahidi kupanda Yerusalemu, lakini maisha yako hayasomi, hatuyaoni. Ushuhuda wako hauko vizuri. Ni kweli umefika kwenye kongamano, ni kweli unafika kwenye ibada, ni kweli unajua kuimba vizuri, ni kweli unanengua sawa sawa, tena una utaalamu, ni kweli unapiga mziki vizuri, lakini ufanye yote hayo katika roho na nini na kweli. Watu walioacha dhambi, watu wanaokubali kuishi kwa mwenendo safi, waliokubali Yesu atawale maisha yao yote. Ukitaka kuijua kweli, kweli ni nini? Yesu Kristo ni kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ni kweli iliyodhihirishwa duniani, kweli ambayo haijawahi kuonekana. Yesu Kristo ni zaidi ya onekano hilo jengo hilo tunaliona katika, lakini Yesu ndiye kweli. Ndani yake hakuna uongo, ndani yake hakuna hila. Na tukitaka kumwabudu, tukitaka kumwimbia, lazima na roho zetu zitawaliwe na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio uimbaji ambao unaleta kibali mbele za Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Yesu akasema hayo, mimi ninayesema na wewe ndiye. Yesu ni nabii aliyetumwa, usiulize mwingine. Ukitaka maisha yako yabadilike, ukitaka uishi maisha ya utakatifu, lazima ujue Yesu ndiye nabii awezaye kusema hata vilivyofichika, vitu ambavyo vimekaliwa ndani ya mioyo ya watu. Nataka nikwambie hivi, Yesu akiangalia anaviona mwenendo na tabia na maisha yako, anaona. Hakuna chochote ambacho unaweza kukificha mbele ya macho ya Bwana wa majeshi. Kila kitu kiko wazi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndiye njia, ndio maana amejitaja kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Ndani yake kuna uzima, ndiye njia ya kweli. Manake zipo njia nyingi, lakini ya kweli ni hii moja tu. Wapo manabii wengi, lakini nabii wa ukweli ni mmoja tu, Yesu. Kiboko yao, hakuna wengine. Mwaminini Yesu ili aweze kuwasaidia. Hakuna maisha ya kumwona Mungu Yesu Kristo ndiye kiini cha maisha yetu ya kiroho, na ili tufanye vizuri katika kila tulifanyalo, unaimba, unahubiri, unasifu, unafanya chochote, lazima uabudu ufanye katika roho na kweli. Huyu mama aliposikia haya akasema, sasa ngoja niende mjini. Enda mjini kukusanya watu, jamaa na marafiki. Habari njema aliyoipeleka ni hii tu moja: njooni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Unajua, ukikutana na mtu akakwambia mambo yako yote, unajisikiaje? Mambo yako yote ya tangu ujana wako, ya tangu nyumbani ulipotoka nyumbani, ya tangu uliyofanya jana, juzi, au tangu tulipoanza mwaka wa 2020. Akakuambia mambo yako yote. Akamwambia kuna siku ulifanya 1 2 3, kuna siku ulifanya hivi. Akakukumbusha maisha yako, akaileta hapo kama mbele ya skrini hivi, akamwaga yote tri, maisha yako yote akaweka hapo. Huna mahali pa kukimbia kwa sababu amekuona. Kwa lugha nyingine, yule mama tayari amekamatwa na hakuona njia nyingine ya kukwepa, ni kusalimisha maisha yake. Na ndiyo maana akaenda mjini, na alipofika mjini akasema, njooni muone aliyeniambia mambo yangu yote. Na kwa kuwa walimjua ni mama wa ajabu, amevunja ndoa za watu, amechonganisha watu, wakasema huyu mama ni anasema mambo gani? Wakayasikiliza, wakasema kwa huyu anachokisema twende. Haya, twende. Kaanza kutembea, wanakwenda kisimani, twende. Na ni mchana, na ule mchana watu walikuwa wametulia, na yule mama alisubiria wakati ambapo hakuna watu, na wengine wakimwona wangempiga, wengine wangemsomea. Lilikuwa ni baraa, limevunja ndoa za wenzake, za marafiki, lakini wakasema twende, kama unatudanganya, kama unatudanganya, leo twende, twende. Akasema njoni, njoni, ameniambia mambo yangu yote, ameniambia mambo yangu yote, ameniambia mambo yangu yote. Walipofika anasema huyu hapa. Yesu akasema ehe, akaanza kusimama na kuhubiri Injili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, tunapohitaji kumtumikia Mungu na kumwabudu Mungu, lazima tukubaliane na sheria na kanuni ya Mungu. Hakuna kumwabudu Mungu vizuri ikiwa kama roho zetu, maisha yetu hayajashikamana na ukamilifu wetu. Roho ya mwanadamu tunasema ni udongo mbaya sana usiohitaji neno la Mungu, lakini mwanadamu anapogeuka anafanyika kuwa chombo cha sifa cha kumtukuza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Maisha yake yanabadilika na roho ile inakaliwa tayari na neema ya Mungu inaongezeka, anatakaswa, damu ya Yesu inamuosha. Huyo mtu anaweza kumwabudu Mungu, huyo mtu anaweza akatoa heshima zake kwa Mungu, na Mungu anaweza kumkubali, na Mungu anaweza kusema ndio, huyu ananiamini. Wapo watu katika Biblia, Biblia imewataja na Mungu amejisifia juu ya maisha yao, akina Danieli, akina Samueli na wengine, akina Daudi. Mungu amejisifia maisha yao, watu waliomcha, watu walioenda kwa unyenyekevu, watu waliomheshimu, watu ambao walijali hali yao ya ndani, watu ambao walijali mabadiliko ya maisha yao, watu ambao walionyesha heshima yao kwa Mungu, watu ambao mioyo yao walimwachia Mungu aseme nao, Watu ambao walimpatia Mungu nafasi, watu ambao walitamani kuona wana mahusiano mazuri na Mungu, watu ambao walitamani kuona Bwana anatawala mahali pao, watu ambao hawakupenda kupoteza nafasi yao katika mambo ya dunia, watu ambao waliomba neema ya Bwana ikae juu yao. Mungu alijisifia, na ndio maana Yesu anasema hivi ya kwamba Mungu ni roho. Sikiliza, Mungu sio upepo, Mungu sio jiwe, Mungu sio sayari ya dunia, Mungu sio jua, hapana. Mungu sio mlima, Mungu ni Mungu. Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, na tunamwabudu kwa ukuu wake, tunamwabudu kwa matendo yake. Na kusudi la Mungu ni kutaka kule kuabudu kuwemo ndani ya moyo wako mwenyewe, maana Biblia inasema ya kwamba sheria yake ataiandika ndani yako, na ndani yako kutajawa kumjua Mungu aliyekuumba ewe mwanadamu. Kwa hiyo anasema yeye ni roho, na wale watakaomwabudu wajue watamwabudu katika roho na kweli. Jamani, amen. Nasema amen. Waabuduo halisi. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie waabuduo halisi. Muulize, je, wewe unaabudu kwa uhalisia? Wewe ni halisi? Muulize, wewe ni halisi kweli? Hebu mwangalie, mwambie hivi, unatufanyia maigizo au ni halisi? Mwangalie usoni. Ukiona naogopa kukuangalia, ujue huyu anakufanyia maigizo tu. Jamani heme, jamani heme. Lakini kusudi la Yesu ni kuwaleta watu walio katika vifungo vya dhambi. Mwanamke huyu alikuwa amefungwa. Wapo watu wamefungwa, yawezekana uko hapa lakini uko mbali unanisikia. Kusudi la Yesu ni kuwafungua watu waliofungwa katika vifungo vya dhambi. Kifungo cha dhambi kinaweza kumfunga mtu hata kama ana dini yake, akafungwa katika kifungo cha ukahaba kama huyu mama ametajwa hivyo, aliyekuwa mwizi na amevunja ndoa za watu. Wengine akawa na kifungo cha uchawi, wengine cha wizi, wengine cha uchonganishi, cha utapeli, cha kutokumwamini Mungu, cha kuabudu miungu na sanamu. Hiyo aina ya vifungo vipo vingi. Kusudi la Yesu ni kukutana na mwanadamu aliyefungwa na shetani. Shetani amewafunga wengi, na leo ninatangaza, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Leo ninaweka tangazo. Tangazo ni hili ya kwamba wote walio katika vifungo Yesu anawaita, lakini wote walio na kiu waje waje. Unaweza kuwa na kiu, kiu yako ni uzinzi, kiu yako uongo, kiu ya yani watu, nakwambia hivi, nataka nikwambie hivi, tulizo linapatikana kwa Yesu peke yake. Wote waliofika kwa Yesu wametulia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiitubu dhambi unasamehewa, unakuwa safi. Dhambi haitatajwa tena katika maisha yako. Mungu ni roho, wa.